Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawakaribisha kabisa sana ndugu zangu nyote mlioko ndani ya nchi na nje ya nchi. Mnaendelea kufuatilia masomo ndani ya chaneli hii. Ikiwa huja subscribe na kuomba subscribe, like na comment ili kuendelea kujifunza na kupata masomo ndani ya chaneli hii. Itakusaidia sana, itakusaidia sana wewe ambaye una matatizo na shida, unahitaji tiba, basi utanipigia simu kwa namba zangu 0763314206, 0765840681, 0684150612, ama unaweza ukanitafuta WhatsApp kwa namba yangu 0657929022. Leo nimewaletea somo la namna ya kufungua majambo yako, namna ya kufungua majambo yako na kuondosha uchawi ndani ya mwili. Leo nimewaletea njia mujarrab na rahisi ya kuweza kufungua mwili wako pamoja na kufungua majambo yako yote, mambo yako yote. Ikiwa mambo hayaendi, kile unalolifanya haliendi, mwili unauma, unakosa amani, unakosa furaha, unakosa raha, umekuwa ni mtu wa kuhangaika, mtu wa kulia siku zote, maisha yako yamekuwa ya shida, hayana mbele wala nyuma, hakuna direction katika maisha yako. Sasa Dr. Sebuse nimekuletea somo hili mujarab sana lenye kusaidia katika maisha yako. Nimekuletea miti mitatu yenye nguvu katika kuondosha uchawi. Miti hiyo utakapoitumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi uchawi utakuwa umeshikwisha, uchawi utakuwa umeondoka na utakuwa ni mtu mwenye furaha hata kama ulikuwa umekata tamaa. Watu wanarogwa, watu wanarogwa kweli kweli, watu wanarogwa. Kuna watu wanarogwa, wanafungwa katika maradhi, watu wanahangaika, watu wanalia, mtu anakuta yuko kitandani miaka na miaka, haamki, yuko kitandani amelala, anakosa kunyanyuka, kila tiba ametumia, lakini wapi. Lakini kuna wengine wanafungwa katika majambo yao, watu vipato vinafungwa, njia zote za riziki zinafungwa, pesa inakuwa mtihani, pesa inakuwa shida, mtu kupata pesa kwake ni shida, kipato kimefungwa kwelikweli, anahangaika kwelikweli, hata kuipata shilingi 100 kwake mtihani. Wengine wanapata pesa, lakini pesa zinapeperuka kama upepo. Akishapata pesa matatizo haya yamekuja. Watu wanapigwa kwelikweli, watu wanapigwa, watu wanasumbuliwa na wachawi, watu hawalali kwelikweli usiku, vitu vinatembea tembea katika mwili, mara mguu nauma, mara mkono nauma, mara maumivu yanatoka katika mwili. Moja ya dalili za uchawi, unakuta mtu anahisi vitu kutembea tembea katika mwili, ama mtu maumivu katika mwili yanahama, mara anatoka kwenye mgongo anakuja kwenye kiuno. Imekuwa ni shida kwelikweli, kwa ni shida, watu wanakosa amani, watoto wanalialia usiku, majumba yamekuwa na shida kwelikweli. Sasa Dr. Sebuse nimekuletea dawa hizi mujarrab kwa ajili ya kuondosha matatizo ya uchawi. Wewe ambaye umeathirika na uchawi ambao unakutesa katika maisha yako, umetumia kila aina ya dawa, lakini wapi, hakuna mabadiliko, bali ni unapotumia dawa unakuwa ni mwenye kuongeza tatizo. Basi Dr. Sebuse nimekuletea tiba hii mujarab sana, itakayokusaidia wewe kuweza kuondosha uchawi wa aina yoyote ndani ya mwili. Uwe ni uchawi wa kurishwa. Kuna watu wanalishwa uchawi, mtu anakuwa kwenye ndoto anaota anakula nyama, anakula vitu, lakini kumbe analisha uchawi bila kujua. Kwa hiyo nimekuletea dawa hizi, hata kama uchawi wa kurishwa, uchawi wa kukanyaga watego, uchawi wa namna gani, basi hii ni miti mitatu mujarrab, miti mitatu mujarrab itakwenda kuondosha uchawi ndani ya mwili wako na utakuwa ni mtu mwenye furaha. Unachotakiwa, tafuta mti wa Kisukuma unaitwa ulutulu. Mti mmoja wa Kisukuma unaitwa ulutulu, huu mti unaitwa ulutulu. Huu ni mti wa Kisukuma, kwa Kisukuma tunaita ulutulu. Sijajua kwa lugha ya watu wengine wanahitaji, ila si tunaita ulutulu. Chukua hii ulutulu hii, chukua majani yake. Chukua majani yake, tafuta na majani ya mbaazi ya kutosha pamoja na ulutulu majani yake ya kutosha. Alafu pia tafuta majani ya kivumbasi. Tafuta majani ya kivumbasi. Utakapopata majani ya kivumbasi, naona hapa kivumbasi nimekichanganya, lakini ni kidogo, kwa hiyo hakionekani vizuri, lakini nafikiri somo litakuwa limeeleweka. Wale ambao watakuwa hawakijui kivumbasi, basi insha Allah nitapata kuwaonyesha. Lakini nikichuma hapa naona nimekichanganya katika mchanganyiko wangu, kinaonekana kidogo kimekuwa kidogo kwa sababu Kivumbasi majani yake ni madogo. Mbaazi ndio umetawala kwa kiasi kikubwa sana hapa. Nafikiri wengi wanajua majani ya mbaazi. Kivumbasi hiki hapa. Hiki hapa kivumbasi kinaonekana kwa udogo tu. Hiki hapa kinatoa harufu kweli kweli. Hichi ndio kivumbasi. Hichi. Ikiwa hamjui kivumbasi, hiki ndio kivumbasi. Sasa kwa wale ambao hawajui kivumbasi, kwa utachukua ulutulu pamoja na kivumbasi pamoja na majani ya mbaazi, utachanganya kwa pamoja. Ukishachanganya basi weka kwenye sufuria yako ya maji. Sufuria yako ya maji weka jikoni, chemshe kweli kweli mpaka ichemke. Ukimaliza hapo basi ipige nyungu. Baada ya kujipiga nyungu basi unaenda kaoge. Oga mara twala. Fanya ndani ya masiku 7 basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ukifanya hivyo majambo yako yatakuwa yamefunguka, hata kama umerogwa kweli kweli. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mchanganyiko wa miti mitatu, ulutulu, kivumbasi pamoja na majani ya mbaazi hufungua kila aina ya uchawi uliofungwa katika mwili. Kila aina ya kifungo kilichokuwepo ndani ya mwili wako kitafunguka. Uchawi wa namna gani ulioko ndani ya mwili basi utaondoka. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapata kuona maajabu makubwa sana, na siku moja utakuja kunikumbuka Dr. Sibuse ambaye nimekuletea masomo haya. Ikiwa una shida na tatizo lolote, basi nipigie simu kwa namba zangu 0763 31 206, 0765 84 06 81, 0684 150 612, WhatsApp namba 0657929022. Na kuomba subscribe, like na comment. Wassalamu alaikum warahmatullahi.